Inasema, want to go? Eh? If as one people speaking the same language, they have begun to do this. Hawa watu na wanaongea lugha moja, kama wameanza kufanya hivi, then nothing they plan to do will be impossible for them. Hakuna kitu watapanga kufanya watashindwa. This is the Lord who is saying. So unity brings a lot of harmony, brings a lot of teamwork. Unity gives birth to a vision and makes sure that this vision has come to pass. When we pull together, there is a lot of strength. But when we pull apart, we are destined to fall. No wonder Jesus said, hebu niweke hiyo verse katika Matthew 12 verse 24, that a kingdom divided, it can never stand. Bwana Yesu sana. And you know Jesus is God. When people are divided, tuweke verse 25 and 26. When people are divided, they can never stand. Jesus knew their thoughts and said to them, every kingdom divided against itself will be ruined, and every city or household divided against itself will not stand. Ecclesiastes chapter 4 verse 9. Ecclesiastes chapter 4 verse 9, because I want us to pray. Ecclesiastes chapter 4 verse 9. The Bible says, two are better than one, because they have a good return for their labor. When two people are together and they work together, they say they are better than one. Maana, what is their labor? Ile kazi watafanya ni mingi. Unajua, hebu sikiza hapa. Ukiwa peke yako wakati mwingine unaweza kufa moyo. Bwana Yesu sana. Lakini mkiwa wawili, ile kazi mtafanya ni kazi kubwa. Verse 10 inasema nini? Verse 10 inasema, if either of them falls down, one can help the other up. But pity anyone who falls and has no one to help them. Sasa yule ambaye ako peke yake ahurumiwe sana. Sasa hivi mwenzako muulize, tuko pamoja? Muulize kama tuko two term ama one term ama tuko wapi? Eh? Hebu salimia mtu muulize, are we still together? Unajua ukiwa peke yako, Biblia inasema hata ukianguka hakuna mtu wa kukuinua. Na ukiona sana sana ukuji kanisani na hakuna mtu anakufuatilia, jua unakuanga peke yako. Huendi nyumbani, huendi kazini na hakuna mtu ana shughuli na wewe, jua unakuanga peke yako. Mtu kuwa peke yake sio kusema kwa sababu unaongea na watu, hapana. Kuwa peke yako ni kukosa relationship attachment. Kuna attachment ya kiroho ama ya mwili haiko ndani yako. Verse 11 inasema nini? Verse number 11 inasema, also if two lie together they'll keep warm. Hebu shika mwenzako hivi kama anaweza shikika. Muhagi vizuri, mshike, angalianeni. Nataka muombe na hiyo design. Shikaneni kabisa, hapana kushikana, mshike hata waist. You make sure that you are together. Biblia inasema kaeni hivyo, mkae hivyo. Watu wakikaa pamoja wanapata joto. But how can one keep warm alone? Mtu anaweza sasa, angalia, kuna watu wako peke yao. So you look for somebody. We have a lady there, you can just walk there. We have a gent. Make sure that you have somebody. Lakini ukiwa peke yako, Biblia inauliza utapata joto namna gani? Haiongei kuhusu a husband and a wife, hapana. Inaongea kuhusu just two people. Bwana Yesu sana. Wakiwa wamekaa pamoja. Verse 12 inasema nini? Verse number 12 inasema nini? Though one may be overpowered, two can defend themselves. Ya kwamba hata kama mmoja anaweza shindwa, wawili wanaweza ng'ang'ana. Bwana Yesu sana.
Sasa inasema a cord of three strands is not quickly broken. Sasa shikaneni watatu sasa. Mushikane watatu. Watu wakiwa watatu sio rahisi wakaweze kutenganishwa. It is not easy. A cord of three straps. Mkiwa umeshikana hivyo sasa. Sasa shikaneni mikono sasa. I want us to pray. Number one, for the unity of the church. Amos 3:3 says, how can two walk together unless they agree? Bwana Yesu sana. The enemy is very strong where people are divided. The enemy is very strong where people are divided. Psalms 133 verse 1 says, and God command a blessing where people are united. Where people are united, there is a way that God will command a blessing. Where people are united. Unity is strength. Unity is strength. And one Bible says, and the prayer of a righteous man availeth much. So that means we must try as much as we can to be united. We must try as much as we can to be united. The Bible says, when they came to make David the king, I think 2 Samuel chapter 5 or something, they were as one man. They were united as one man. They were united as one man. When they came to make David the king, they were united as one man. They were as one man. These people were so many, but they were united as one man. They were united as one man. They were united as one man. Inua hiyo mikono juu. I want us to pray for the church. Watu washikane sako hivyo wakiwa watatu. Hebu fungua kinywa chako. Let us pray for the unity of the believers. Let us pray for the unity of the church. Sitaki watu waangalie, nasema ufungue kinywa chako na mwenzako asikie ukiomba. Wakati unaombea kanisa, kusiwe na division ndani ya wazee, kusiwe na division ndani ya Deborahs, kusiwe na division ndani ya Daughters of Zion, kusiwe na division kwa njia yoyote. Nataka kusikia watu wakiomba. Ambukiza mwenzako roho ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Tupigane roho ya disunity katika jina la Yesu Kristo. Tupigane roho ya division in the name of Lord Jesus. How can two walk together unless they agree? Rikatabayanda, robozikayanda, rakatabayanda. Hallelujah, mighty God. Hallelujah, everlasting Father. Hallelujah, King of glory. Hallelujah, my Father. I fight every form, the form of division and the spirit of division in Jesus' name, by the power and the anointing of God, by the power and the grace Almighty, by the power and the blood of Jesus, I decree and declare that every power that is not of God, my Father, my God, upon the church, every power that is not of God in our hearts, oh God, every power of division, I come against you now, katika jina la Yesu Kristo. Roho yote Bwana ya kutenganisha watu katika nyumba ya Bwana, ya kuchochea Wakristiano katika nyumba ya Bwana, ya kuchochea wazee, vijana na watoto, catch fire now in the name of Lord Jesus. Catch fire now katika jina la Yesu. Rikatabayanda, reketabayanda, rakatabayanda. Hallelujah, mighty God. Hallelujah, King of glory. Hallelujah, oh my Father. Katika jina la Yesu. Father, manifest your power. Father, manifest your grace. Robozikayanda. I speak the spirit of unity, the spirit of oneness, the spirit of unity upon the altar, upon the believers, upon the body of Christ. In Jesus' name, every form of disunity, rest you now. I come against you now. Catch fire now. Katika jina Yesu, my Father, my God, I decree and declare in Jesus' name ya kwamba yule adui, yule shetani Bwana huleta disunity ndani ya watu. Fire on you, fire on you, fire on you, fire on you. In Jesus' name we pray. Amen. Achilia mikono yake sasa. Matthew 13 verse 24 and 25.
Nataka tung'oe magugu. Nataka tung'oe magugu. Jumapili nilisema ya kwamba Yesu Kristo hakuwa anaongea kuhusu shamba, hakuwa anaongea kuhusu vitu. Every parable that Jesus spoke was about people. Bwana Yesu asifiwe sana. He was a rabbi, he was a teacher. The Bible says Jesus taught them another parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed. Watoto wote endeni Sunday school basi. Mwalimu mmoja ende atende watoto. One of the teachers can go. Watoto wote wapande juu. Watoto wote. Wote. Kujeni waombee nyinyi ambao mmefika. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. Sikizeni hapa. Ni kama mtu aliyepanda mbegu nzuri, mbegu za umoja, mbegu za amani, mbegu za watu kuishi na upendo, watu kuishi katika njia za kiungu, all those kind of things. Inua mikono yote mwili juu. Kuja leo, leo mbea watoto. Come.
Praise God. Let's close our eyes for a word of prayer. Lord, oh Father, we come before you telling you thank you for protecting us, for waking us up. God, guide us when we are going to Sunday school. Also guide this whole day, bless this whole day. Let us understand what the teachers are teaching us. In the mighty name of Jesus, we pray and believe. Amen.
Amen. Tumpigie Mary makofi, asante. So akapanda mbegu njema ndani yao. Verse 25 inasema nini? Verse 25. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat, and they went away. Sikiza hapo, give us in Kiswahili. Yangu iko sawa, usiguze tena. Biblia inasema ya iko sawa hapo. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano na akaenda zake. Sasa nataka hivi ukaweze kumwomba Bwana, kama kuna magugu yalipandwa ndani yako yakaweza kung'olewa. No, nimesema yakaweza kung'olewa. We say this church, we must resemble the Nigerian church. They love receiving the prophetic word. Nasema magugu yakaweze kung'olewa. Inua mikono mwili juu. Sema, my Father, my God, katika jina la Yesu Kristo, sema magugu yeyote yaliyopandwa ndani ya maisha yangu, yaliyopandwa ndani ya wokovu wangu, yaliyopandwa ndani ya maono yangu, yaliyopandwa ndani ya familia yangu, sema roho yote ya magugu na ikaweze kung'olewa katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi yako, anza kung'oa magugu, anza kung'oa uchawi, anza kung'oa umaskini, anza kung'oa madeni, anza kung'oa hiyo roho ya disunity ambayo waliweka ndani yako katika jina la Yesu Kristo, ndani ya kanisa, my Father, ya kwamba kila magugu Baba yaliyopandwa katika hili nyumba, magugu yote yaliyopandwa katika madhabahu, magugu yote yaliyopandwa katika ndani ya mioyo ya watoto na watumishi wako, natangaza yang'olewe katika jina la Yesu Kristo. Huyo adui muovu, huyo adui shetani aliyepanda magugu, fire on you, fire on you, fire on you. Ninatangaza magugu yote yakaweza kung'olewa, magugu yote yakaweza kung'olewa, magugu yote yakaweza kung'olewa katika jina la Yesu Kristo. Roho yote ya magugu ikaweza kung'olewa katika jina la Yesu Kristo. By the power of God, by the anointing of God, by the Spirit of Almighty, I decree and declare ya kwamba magugu yote Bwana yaliyopandwa katika taifa la Kenya, yaliyopandwa ndani ya watoto wako, wengine wasiolewe, wengine wasioe, wasipate kazi, Biashara zisiendelee, maisha ya wokovu yakaweza kurudi nyuma. Ninang'oa sasa, endelea kung'oa, endelea kung'oa, endelea kung'oa, endelea kung'oa, endelea kung'oa, endelea kuyang'oa, endelea kuyang'oa katika jina la Yesu, endelea kuyang'oa katika jina la Yesu. Tunatangaza magugu aina yoyote, fire on you, yakaweza kuchomeka, yakaweza kuchomeka, yakaweza kuchomeka, yakaweza kuchomeka. Reketaba, reketaba, rekete, rokoto, reketaba, haleluya, rikataba, reketaba, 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 haleluya, reketaba. Mighty God, everlasting Father, King of glory, in the name of Jesus, manifest your majesty, manifest your power, manifest your glory, manifest your anointing. Reketaba.
In Jesus' name we pray. Amen. Tuwekee kadi, ile kadi yetu. Elekeza mikono kwa screen sasa. Nataka tuombe hiyo siku ambayo iko kwa screen. Ile siku ya giving. Let us commit it before the Lord and let us believe God. For the first time, we are going to raise a million. No, I'm saying for the first time we are going to raise a million. We are going to raise a million. I want you, as you are praying, you make a commitment to God. You tell God, in that 1 million, I'll give 200,000. In that 1 million, I'll give 300,000. It's a matter of faith and believing. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni imani na kuamini. Ambia mwenzako imani na kuamini. Ni imani na kuamini. That 1 million. Some of you, God is going to bless you so much. No, nasema God is going to bless you so much. Who has despised the days of the humble beginnings? Huh? Inua mikono juu tuelekeze ile kadi mikono. Wengine wameiona mioyo yao ikasikia vibaya, wengine wakalaani hiyo siku hata kanisani, pengine wakazungumza mambo yasiyo na mbele ya manyuma. Inua sauti yako juu sasa. Wacha tuombe hiyo siku. Nasema inue sauti yako juu na uinue mikono yote miwili, hata usifunge macho, angalia screen, anza kudecree and declare ya kwamba hii siku, on 1st March, O God Almighty, I speak grace upon this day. I speak the abundance of finances. I speak surplus, O God Almighty. Wale maadui wanaopigana na hii siku ya fasa wakaweza kushindwa milele katika jina la Yesu Kristo. Yale maroho ya kuzimu, wale wachawi ambao pigana na maono ya kanisa, on first of this month, God Almighty, I pray, washindwe milele katika jina la Yesu Kristo. Naondoa kila baria, naondoa kila uchawi, naondoa kila maroho ambayo imezungumzwa na watu Baba kinyume na hii siku, naondoa kila laana, natangaza baraka katika jina la Yesu Kristo. Ombi langu my Father ni kwamba ukaweza kuinua watu, ukaweza kuinua wazee, ukaweza kuinua vijana, ukaweza kuinua wamama, ukaweza kuinua the young mothers walio na msukumo Baba wa kazi yako katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, let this day be the day of grace. Kama jinsi Biblia inasema, the four lepers wakasema siku ya leo ni siku ya ushindi katika Israeli. Mungu mtakatifu, naomba ya kwamba hii siku itakuwa ni siku ya ushindi katika mlima, katika madhabahu, katika jina la Yesu. Itakuwa ni siku ya ushindi, ya kwamba hii siku, my Father, my God, we shall have a testimony. We will have a testimony ya kwamba our God that you are able to do exceedingly abundantly, even above all that you can ask, even think, because of the Lord God Almighty. I cover this day with the anointing of God. I cover this day with the blessings of God. I cover this day with the anointing of Jehovah. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwema, ukaweza kutusaidia, ukaweza kutupigania Bwana, uachilie kibali, uachilie nguvu zako Bwana, uachilie uwezo, mamlaka ya mbinguni
Katika jina Yesu Kristo. My Father, my God, wacha ikaweza ilikuwa siku ambayo tutakwea katika mlima wako Bwana, kuleta dhabihu zetu na kufanya agano na wewe katika jina Yesu Kristo. As we build the house of God, as we complete the house of God, my Father, my God, you will not disappoint us. God Almighty, you will not frustrate us. Mighty everlasting God, you are God, my Father. Rakatabayanda, Robozekayanda.
In Jesus' name we pray. I say in Jesus' name we pray. Inua mikono mwili juu. Ooh. Ni wewe, ni wewe. Nasema you know, why are you not lifting your hands high? Out of my belly shall flow the rivers of living waters. And I want us to confess now that in Jesus' name. Inua mikono mwili juu, fungua macho yako, angalia kwa screen. Out of my belly shall flow, in the name of the Lord Jesus. Oh,
Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters.
Thank you, Jesus.
Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters.
Thank you, my God.
Out of my belly,
Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters.
Out of my belly,
Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters.
Let it flow.
Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters. Everybody sing.
Out of
Lift your hands and your voice high.
Shall flow rivers, rivers of living waters.
Let it flow, let it flow, everybody.
Let it flow, let it flow, let it flow, let it flow, let it flow. Oh, let it flow right here, right now. Let it flow, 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 let it flow. Oh, let it flow right here, right now.
Let it flow.
Let it flow, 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 let it flow. Oh, let it flow right here, right now.
Let it flow.
Let it flow, let it flow.
Thank you, Jesus.
Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Oh, let it flow right here, right now.
Let it flow.
Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Oh, let it flow right here, right now.
Let it flow.
Let it flow, let it flow.
Let it flow.
Let it flow.
Let it flow.
Let it flow, let it flow.
Oh, let it flow right here, right now. Let it flow, let it flow.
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 Let it flow.
Let it flow, let it flow.
Oh, let it flow right here, right now. Let it flow, let it flow.
Let it flow, let it flow.
Let it flow. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Oh, let it flow right here, right now. Let it flow, let it flow, everybody.
Let it flow, let it
Lift your voices high.
Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Flow, let it flow, right here, right now.
Let it flow.
Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Flow, let it flow, right here, right now.
Thank you, my God. We give you praise. Out of my belly as we come to the end, everybody, lift your hands high. Out of my belly shall flow waters, rivers of living waters. In the name of the Lord Jesus. Let us now sing together in unison. 3, 2, and 1. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters. Yeah. Everybody, just sing. Out of my belly shall flow
rivers, rivers of living waters. Yeah.
Out of my belly, everybody.
Out of my belly
shall flow rivers,
rivers of living water. Yeah.
Thank you, Lord. Maneno yetu Bwana yamekiri, mioyo yetu Bwana imeamini. Out of our bellies shall flow the rivers of wealth, the rivers of good health, the rivers of success, the rivers of prosperity, the rivers of enlargement, the rivers of moving far. My God, we give you praise. In Jesus' name we pray. Hallelujah.